Bwana, niko na mtukazi hapa NASSORO, tunazungumza sajili mbalimbali ambazo hivi sasa zinazungumziwa kama tetesi, lakini pia tunazungumza kile ambacho kinaendelea hivi sasa, sajili ambazo tayari zimetambulishwa. Na mara ya mwisho tulizungumza hapa walivyotambulishwa wakina Kangwanda, wakina Sheikh Ibrahima Ture walitambulishwa hapa, wakina yule mchezaji ambaye anatokea Komoro pale walitambulishwa na wachezaji wengine wengi sana hapo kipindi cha nyuma Young Africans. Lakini hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa, wakina Girumugisha, anatajwa Feisal Salum kutua pale Yanga. NASSORO mara ya mwisho aliniambia bwana, kama Girumugisha hajasajiliwa Yanga nije kuvunja kadi yake. Ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Nipo mbioni kujifunza kuvunja kadi ya NASSORO kwa sababu zimebaki sajili mbili mpaka sasa hivi za kimataifa. Katika hizo mbili tukiziona Girumugisha hayupo, basi mimi nakuja kuvunja kadi ya NASSORO na itakuwa ndo mwisho wake wa kushangilia soka la hapa nyumbani, labda akaishangilia Barcelona na Liverpool ambazo ndio timu zake. Mimi niko hapa nikizungumza na NASSORO, wewe pia una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini, pia subscribe YouTube channel yetu, na hapa udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Leo nakuona kwenye uzi wa Young Africans, lakini uzi bwana sio ule uzi ambao wachezaji wao wanavaa kwenye mashindano. Uzi sijui umetokea wapi, sijawahi kuuona huu.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Hii uzi Yanga anafanyaga warm up.
Warm up. Una uzi wa mazoezi, una uzi wa warm up, una uzi mpaka kipindi wachezaji wakina Kelvin Yondani.
Ya, nao.
Kwa hiyo ni Yanga, Yanga NASSORO.
Mimi ni Yanga kwa sababu ukiniambia mimi Yanga, mimi sijapenda jana hata juzi Yanga Afrika. Mwaka 98,
98.
99, 97. Mimi nilikuwa natoka Mwananyamala kwa Makoma kwa miguu kwenda kuifuata kuangalia mazoezi ya Yanga Kaunda.
Kaunda pale Jangwani.
Pale Jangwani ile. Kipindi hicho 98 Yanga ndo waliocheza robo finali klabu bingwa. Mwaka 98 Yanga walirudi na kombe la Afrika Mashariki na Kati, walichukulia Uganda. Lunyamila alimvunja mtu nyonga. Magari yote Uganda yakaandikwa Lunyamila.
Bwana. Alikuwa mtu kweli huyo.
Huyo Lunyamila, Lunyamila kweli.
NASSORO bwana, leo nadhani tangu jana naona kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusu Feisal Salum, lakini nimeona msemaji wenu Ally Kamwe akisema kwamba Feisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini wao hawana mazungumzo yoyote na Feisal, na wanachojua wao wanaangalia wachezaji wawili wa kimataifa ndio sajili ambazo zimebaki mpaka sasa. Mwanzo alisema wawili wa kimataifa, akatambulisha Shalulile, tukajua imebaki mmoja. Hivi sasa tena anasema bado wawili wa kimataifa.
Babu Ali, Yanga haina mpango na Feisal. Sio Feisal ni mchezaji mbaya. Feisal ni mchezaji mzuri kwa wachezaji wazawa. Feisal ni mchezaji mzuri, hakuna mtu anaokataa. Ila Yanga haina mipango na Feisal. Na wala hakuna mazungumzo yoyote kati ya Feisal na Yanga. Yanga usajili uliobaki ni wachezaji wawili wa kimataifa.
Ona kunaambia hata huyo jezi namba 6 wa kimataifa.
Hata jezi namba 6 ya kimataifa. Babu Ali, Yanga haina mpango na Feisal.
Ukija kumuona Feisal NASSORO.
Sikiliza nikusimulie Babu Ali. Hii ni kiki watu wanataka kutafuta afu baadaye waibadilishe waseme Simba imempokonya Yanga Feisal.
Simba kumbe wanataka kufanya wao comeback.
Sio wanafanya comeback, Simba hela hawana. Kutokana na Yanga wamemtambulisha Shalulile, kutokana na maendeleo ya Simba yanayotokea Rwanda. Si ushaelewa? Yanga wametangaza Shalulile. Simba Rwanda matokeo mabaya. Sawa? Kwa hiyo timu ya Azamu ni ya Bakhresa. Bakhresa ni mwanachama wa Simba. Anaamua kumpeleka Feisal Simba. Sasa kama anampeleka Feisal Simba, kama watamtambulisha tu moja kwa moja Feisal kutokea Simba, itakuwa haiwezi kwenda kutoa vibe la Shalulile juu. Sababu Shalulile kashatambaa, kila mtu anaongea Shalulile. Kwa hiyo leo wameamka na swala kukuambia Feisal anatakiwa na Yanga. Alafu baadaye ikifika saa 10 au saa 12 wabadilishe waseme Simba akapindua meza amemchukua Feisal. Tunakanusha, Yanga imuhitaji Feisal.
Tukimuona Yanga tusemaje?
Haiwezekani, huwezi kumuona.
Sasa tukamuona
Babu Ali nakwambia huwezi kumuona. Yanga wachezaji wa ndani. Yanga wachezaji wa ndani washamaliza.
tuje tuvunje kadi NASSORO.
Kadi utakuja kuvunja Girumugisha kama hajatambulishwa Yanga.
Feisal akitambulishwa Yanga,
Feisal sijakwambia, ila nimekwambia kadi yangu utakuja kuvunja kama Girumugisha hajatambulishwa Yanga. Njoo uvunje kadi. Yaani wewe ukiona Yanga kamaliza wachezaji wawili, Girumugisha hayupo, njoo uvunje kadi yangu.
lakini sio Feisal.
Sio Feisal. Yaani wewe ukiona Yanga amemaliza wachezaji wawili papa, Girumugisha hayupo, njoo uvunje kadi yangu na nasimama sishangilii mpira tena.
Sasa NASSORO mnatuchanganya, huyu jezi namba 6 nane? Alafu kila mwaka mnatujia na habari zenu jezi namba 6. Kuna msimu wa kwanza mlikuja na Skudu, mkatoa jezi namba 6 mkamleta Skudu.
Babu Ali, nakurudia tena.
Kila msimu jezi namba 6. Hii jezi namba 6 na jina gani?
Babu Ali, ingekuwa sisi tunamtaka Feisal. Babu Ali, mimi ningekwambia Yanga inamhitaji Feisal. Babu Ali, ningekwambia leo wenyewe Feisal sawa, kapelekewa hii habari. Kwa umemwona mwenyewe Feisal kaguna. Hii habari haipo. Hii habari ni watu wanatengeneza. Kwa hiyo sisi Yanga hatukubali kitu cha kutengeneza kwenda kuisingizia Yanga. Habari ya Yanga kumtaka Feisal haipo. Na wala Yanga hajafanya mazungumzo na Feisal.
Sasa
Babu Ali kamugisha, kama hajacheza Yanga njoo uvunje kadi yangu na mpira siongelei tena mpaka nakufa.
Girumugisha.
Girumugisha kama hajacheza Yanga njoo uvunje kadi yangu na isishangilie Yanga mpaka nakufa. Babu Ali.
Jezi namba 6 ina siri gani kwenu? Kila msimu usajili wenu mkubwa mnatokea jezi namba 6.
Labda hapa nikugee password, jina sikutajii la mchezaji. Ila huu usajili wa namba 6 ukaenda kutangazwa Dar es Salaam stand up, Dar es Salaam stand up. Afrika sasa hivi kuna namba 6 mbili tu ambazo zinatikisa.
Arudi Yeng tunamweka wa kwanza au hayupo yeye?
Wa kwanza Lungdien, wa pili kutoka Lungdien namba 6 inayotikisa barani Afrika. Ndio ataenda kutambulishwa na Yanga Afrika, na sasa hivi tunaongea mimi na wewe yupo Aviki anafanya mazoezi.
Nani?
Hatupo na Feisal sisi.
Wa kimataifa.
Hawa wa kimataifa namba 6 anakuja kuvaa mwanamume wa timu wa kimataifa na anakotokea anacheza timu ya taifa na anatokea timu kubwa barani Afrika. Babu Ali weka.
Anatoka wapi? Mali, Senegali, Ivory Coast.
Sikwambia anakotokea wapi, nitakuwa nishatoa password. Lakini namba 6 ya Yanga havai mzawa. Babu Ali huyo mwanamume atakavyotambulishwa, watu haja kushtuka kwa Shalulile, watakuja kushtuka zaidi hapo. Nimekuambia Babu Ali, hizi sajili mbili Dar es Salaam lazima stand up.
Ila
Yaani sisi tunasimamisha Dar es Salaam.
jezi namba 6 huwa inahangaika sana kwenu baada ya kuondoka Feisal mpaka leo hajapata mtu fasaha.
Nataka nikurudie tena, Feisal hawezi kucheza Yanga tena.
Sawa, hawezi kucheza, lakini jezi namba 6 inahangaika sana.
Sisi sasa hivi tumeangalia hatuchukui mchezaji Simba na wala hatuchukui mchezaji Azam. Yaani unajua mwaka huu tumekuja na falsafa mpya. Wachezaji wazao tushachukua vijana wote ambao tuna uhakika wa vijana wanao uwezo wa kucheza Yanga misimu 5 mpaka 6.
Sasa hii clip yako ndio inaenda kubaki kama ile ya Shalulile ile. So mbona unavyoichambua mtandaoni?
Ya Shalulile wanaochambua mitandaoni, Babu Ali nimewaelekeza mashabiki wa Yanga. Subiri basi. Babu Ali wewe ndio wa kwanza tuko tunahojiana na mimi. Mimi nilimponda Shalulile kipindi anatakiwa na Simba, sikatai. Ila mimi ndo mtu wa kwanza Babu Ali. Uongo kweli kutangaza Shalulile anakuja kucheza Yanga, uongo kweli? Tena wewe ulistuka na ukaguna. Ukasema mimi nawadanganya watu. Humu humu kwenye Mtita kuna mtu aliniponda. Ila baadaye nasoma comment akaniambia NASSORO sasa hivi naanza kukuelewa. Babu Ali, nilitangaza Shabalala, nilikuwa mtu wa kwanza. Shabalala akacheza Yanga, nikatangaza Shalulile kacheza Yanga. Mpaka leo hakuna mwandishi wa habari yoyote anakuambia habari ya Girumugisha, si ndio? Ila mimi nakwambia Girumugisha kama hajacheza Yanga mimi navunja kadi.
Kuna mtu kawachambua mtandaoni, wewe na Baraka ndio watu ambao mnaongoza kwa propaganda. Mlimponda Shalulile, leo hii mnamsifia. Akasema huu NASSORO na Baraka sio watu wa kuamini kabisa.
Sasa mtu kama anasema mimi sijiamini, kwa hivyo mchambuzi gani alitangaza Shalulile anaanza kuja Tanzania zidi yangu mimi? Kwa hiyo hapa niliwaambia propaganda.
Hiyo ilikuwa ni kweli.
Sasa mimi mtu anaokuja Simba lazima nimponde.
Lakini
Mimi siwezi kuishangilia Simba, labda niweke sawa hadi wanatuangalia. Mimi Simba icheze na jiwe, mimi nashangilia jiwe. Mimi labda niweke wazi ujue.
Simba icheze na jiwe.
Simba icheze na jiwe, mimi nashangilia jiwe. Na mimi nikisikia mchezaji yoyote anakuja Simba, mimi naponda. Mimi nilimponda Shalulile niliposikia anakwenda wapi? Anakwenda Simba.
Sasa hivi tunasikia huko
Ila sasa hivi amekuja Yanga, Shalulile mimi nitamsifia na nitataja sifa zake. Ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna mchezaji mwenye namba kama Shalulile, na kama kuna mtu yupo anabisha aje, mimi nitatembea uchi.
na TFF imlipe mshahara.
TFF imlipe mshahara kwa sababu Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anakwenda Saudia. Sawa, alivyotangazwa na Al Masry, shirikisho lilisema linatoa 6% kule.
Sasa kama kumlipa Ronaldo kaenda kuitangaza ile ligi ya Saudia. Sasa leo sisi Shalulile kaja Tanzania, kaja kuitangaza ligi yetu, inabidi shirikisho itoe pasenti 5% impe Shalulile. She wangu South Africa imezizima. South Africa hawaamini mpaka leo kama Shalulile kweli kaja Tanzania. Hapa anamsifia Karibu Saidi.
Hapa shirikisho anafanya biashara.
Hapa shirikisho wale wanatupigia sisi mafaini tu. Mafaini hawafanyi promo.
Anamaanisha kupitia Shalulile watafanya biashara.
Sana. Tena nawaambia viongozi wa Yanga, kama watamtafuta mbunifu, mbunifu atafanya vizuri kwa Shalulile kwenye jezi au kitu chochote cha kupromo, hela inarudi siku moja tu.
GSM hajatoa hela kwa bahati mbaya.
Kama anafanya promo hivyo, kwa mfano tuambiane mimi na wewe Babu Ali. Hivyo leo hii GSM ndo atoe, anauza jezi alo saini Shalulile mwenyewe mkononi 50,000 au 100,000 azikosa kununuliwa.
Hivi atavaa namba 9 pale anavaa.
Sijajua namba gani atapewa. Ila nikwambie tu Babu Ali, aseme nauza jezi ya Shalulile aliotia saini 100,000. Mimi naenda kununua mmoja hapo. Promo moja hapo itaenda kuuzika. Hii ni biashara.
Au ndio maana
Sisi tunaenda kununua kusudi kuhamasisha GSM alete mwingine.
Viingilio vyenu unavionaje lakini siku ya Mwananchi?
Vidogo.
Viingilio vidogo.
Vidogo kabisa. Hauwezi ukaweka mzunguko 20,000. Yanga imewapenda mashabiki. She wangu, huwezi unaenda kwenda kumwangalia mtu kama Peter Shalulile. Unaenda kumwangalia Zokwane. Kwa 20,000. Hela ni ndogo. Hani VIP B ile waliweka laki, wangeweka 200,000 huko wangeweka laki.
Naenda uwanjani wana Yanga.
Kwa nini tusiende? Hivyo she wangu ndo pale kasimama Maulidi Kitenge na Zembwela au Ali Kamwe ndo anaita.
Tarehe 12 tunasubiri tuone mfumo wenu utakliki.
Sisi sio tarehe 12 mbali.
Siku ya Mwananchi.
Hata kesho tuambiwe tucheze nao, sisi tunaruka nao.
Ali Kamwe anasema kuna timu zimekimbia bwana. Yaani zinatumiwa maombi ya siku ya Mwananchi hawataki.
Hawataki kucheza. Hivyo kuna timu Tanzania inataka kwenda kumkaba Shalulile. Ila mimi nashauri.
Mnatuma timu za kimataifa.
Ila mimi nashauri. Ingekuwa vizuri Simba kuja kuwapima mabeki zao. Wapo sawa au bado? Siku ya Mwananchi. Waje kupima mabeki zao. Ila nawapongeza nao Simba. Simba nao nawapongeza. Wamefanya usajili mzuri sana wa Peter Osimhen.
Nani? Osimhen.
Osimhen wamefanya usajili mzuri, yule jamaa anajua kufunga.
Anajua kivipi?
Sana. Yule jamaa anajua vichwa, anajua mguuni. Namwambia kocha wa Yanga.
Kashinda.
Wewe Rwanda huoni kwa barano ulifanya? Mimi nawaambia kocha wa Yanga aandae mabeki. Aandae mabeki. Yule bwana sio mchezo kumkaba yule. Simba ametupa hela.
Umri mdogo kabisa bwana mdogo.
Alafu nimeambiwa miaka 25. Alafu ukimwangalia usime mtupu.
Osimhen mtupu.
Mtupu kafana naye kila kitu mpaka kwenye kufunga.
Naye alipo na TFF.
Na yule aongezewe hela.
Mimi nikushukuru sana NASSORO.
Asante.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.